Story na KAY MZIWANDA, shabiki maarufu sana wa Simba Sports Club. Kwema. Kutoka kule juu mpaka hapa chini kulitumia dakika 3 hivi. K, umechoka ama umelewa na raha za Simba?
Hamna, nimelewa lakini pia sehemu hatari sana ile, kwa hiyo lazima uwe makini kidogo.
Wana Kampala mpo?
Mambo vipi?
Asanteni sana kwa kutukaribisha,
Fresh, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwenye msafara wa leo umeona kitu gani hasa? Picha gani ipo kichwani?
na tumechagua sehemu hii kwa heshima ya Wanakampala, heshima ya wasomi wa baadaye,
Nimeona kitu kikubwa, nimeona wana Simba ni kwa namna gani wana mapenzi na timu yao, kwa sababu kila ambapo sisi tunafika tunakuta nyomi la watu. Kwa hiyo nimeona kitu kikubwa mno, na nipongeze tu idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu ya Simba.
kuja kufunga ziara yetu hapa. Ilikuwa ndefu tangu asubuhi, tumezunguka Dar es Salaam mzima, na hapa Gongo la Mboto ndio kituo cha mwisho, na hapa Kampala ndio kituo cha mwisho
Imeifanya Simba, imetoa Simba ofisini, imeleta mtaani. Wana Simba wako mtaani, watu wa mashabiki tuko mtaani, watu wana na timu yetu tuko mtaani. Kwa hiyo nimeona mapenzi makubwa, nimefurahi na naamini kesho dimba la Mkapa linakwenda kujaa.
Niambie unavyoona dimba la Mkapa linakwenda kujaa, nini hasa kinakwenda kutokea kwa Orlando Pirates?
kwa wale waliokuja Dar es Salaam zamani.
Ni kipigo brother, ni kipigo na ni kipigo ambacho tutawapiga watu wawili, tutawapiga Orlando na tutawapiga na wengine.
Gongo la Mboto ilikuwa inaitwa mwisho wa lami.
Yaani tunawanyamazisha Orlando na tunawafunga midomo watu wengine, na hilo linawezekana.
Kwa hiyo hapa Kampala hii leo ndiyo mwisho wa ziara yetu.
Mnyama anafanya yake sehemu popote pale. Tunaitaka nusu finali na tunaitaka na finali yake.
Orlando amekuja usiku sana hapa nchini.
Kwa heshima na taadhima, tumekuja kwenu wana Kampala
Unatamani akiondoka aondoke muda gani?
Kama alivyokuja na atakavyoondoka.
University kuwasalimia, lakini kuambia kwamba tunawahitaji kesho kwa Benjamin Mkapa.
Wewe utakavyokuja vyovyote vile, kama alienda kuwapokea, kama hakwenda kuwapokea, lakini sisi tunaamini kamati ya mapokezi itakuwa imefanya kazi yao. Kwa hiyo walivyokuja usiku na wataondoka huo huo usiku, na hata kulala hawataweza kulala kwa sababu watakuwa na maumivu makali sana.
Kila mmoja anunue tiketi yake na tukutane kwa Mkapa kwa jambo moja tu la kuhakikisha ya kwamba
So ninachotarajia mimi ni ushindi mkubwa, ushindi ambao kila mwana Simba anafurahi, na shughuli ya nusu finali sisi tunaimalizia kwa Mkapa.
Umeona semaji kila anapotua anatua na kijiji chake.
hatoki na tunatinga nusu fainali.
Ni moja kati ya mtu ambaye wana Simba tunampenda, tumemkubali, na ni kutokana na yeye ni mtu ambaye tuliokuwa naye mwanzo alikuwa anatuchelewesha.
Tunatakiwa kununua nyingi hapa Orlando,
Huyu wa sasa hivi anafanya vile ambavyo wana Msimbazi tunataka.
alafu nyumbani kwao twende tukarelax,
Ameweza kuitoa Simba ofisini, ameipeleka mtaani kwa wenye Simba yao. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila mwana Simba anatamani kumuona, kumgusa hata shati.
nyumbani kwao twende tukamalizie shughuli.
Kwa hiyo ni mtu ambaye ameingia Simba akiwa na baraka zote, ni professional, msomi, msemaji wa kafu.
Lakini 90% ya kazi tunatakiwa kuifanya kesho kwa Benjamin Mkapa.
Usiseme msemaji, yule ni meneja wa habari. Wasemaji ni wengi, mpaka Baba Levo mwenyewe ni msemaji. Yule ni meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba, klabu kubwa barani Afrika, klabu kubwa Afrika Mashariki na Kati, klabu namba 1 Tanzania, ambayo ina uwezo wa kuingia robo finali mara mbili, ya kuchukua timu nne kuzipeleka, kuzibeba na wakashindwa kubebeka, lakini tunawabeba tena mwaka huu.
Lakini hili halitawezekana kwa sisi peke yetu, kwa sisi wana hamasa peke yetu, kwa wachezaji peke yao, kwa technical bench peke yao.
Kwa hiyo sisi
Litawezekana kwa wana Kampala,
binafsi tuna enjoy na tunafurahi. Tumempokea msemaji wetu, tumempokea meneja wetu wa habari, anafanya vizuri mno.
itawezekana kwa wana Kampala kuja Benjamin Mkapa.
Tunamuombea dua kwa Mwenyezi Mungu aendelee kubaki Msimbazi. Simba imetupa mtu wa hadhi yetu na thamani yetu.
Vibe mliokuwa nalo hapa chuoni tulihamishie kesho saa 1 kamili.
K, kuna historia hapa nyoa na Simba mnaiweka. Klabu ya kwanza Tanzania kuweza kuchezeshwa kwa kuamuliwa kwa VAR, Video Assistant Referee. Niambie faraja kiasi gani?
Tusisahau scarf, usisahau bendera, usisahau na tochi yako ya simu.
Hii ni historia inawekwa. Kuna wakati kuna watu wanakataa, ila wakikaa kwenye vyumba vyao wanasema ya ni kweli Simba ndio timu ya kwanza kuleta VAR Tanzania. Lakini pia kitu chengine ni kuhusiana na swala zima la mashabiki.
Tutawasha taa uwanja mzima, uwanja mzima utakuwa na meremeta.
Tunaingia mashabiki wa Msimbazi, lakini pia kuna mashabiki ambao wataingia au tunaita wafuata mkumbo, mashabiki wa hapa hapa.
Tutapeperusha bendera nyekundu na nyeupe uwanja mzima,
Simba sio timu ya hapa hapa, Simba sio timu ya mkoa, Simba sisi ni wa kimataifa.
na mwisho kabisa tutanyanyua skafu zetu na uwanja mzima utasomeka Simba Sports.
Kwa hiyo kuna wale wengine wataingia kwa niaba ya kushangaa VAR. Kwa hiyo waje watasindikiza timu yao, ila pia watakuja kushangaa VAR. Hatuna roho mbaya, hatuna iana, waambieni waje kuishangaa VAR kwa mara ya kwanza. Mnyama anasababisha VAR inakuja kuja kuchezeshwa kwenye uwanja wa Mkapa.
Asanteni.
Na naamini pia sisi tunaitaka nusu finali, tunaitaka na finali yao.
Kama chuoni wasomi wanaipenda Simba waliobaki,
Watashuhudia VAR robo finali hii, wataishuhudia VAR nusu finali. Ikiwapendeza waje na finali kabisa, kwa sababu tumedhamiria, nia tunayo, uwezo tunao, tunakwenda kucheza finali msimu huu ya kombe la shirikisho.
kama wasomi wanaipenda Simba waliobaki,
Hakuna wa kumzuia mnyama.
tumalizie, tuache wasije wakajinyonga.
Tangu tunaanza kwa Mkapa, tunaenda wapi? Mtoni, Mtongani, Mbagala mpaka Chamazi. Kulikuwa na mashabiki kadhaa wa Young Africans ambao wamevaa jezi za njano, wanakuja wanafurahi na wanaonesha kile ambacho labda huvutiwa na kitu ambacho mmekifanya.
Hawaamini, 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 hawaamini,
Zungumza nao hawa.
Unajua siku zote hakuna mtu ambaye anafurahi nyumbani kula ugali na mchunga.
hawaamini, hawaamini, hawaamini.
Kila mtu anapenda kula vitu vizuri, anapenda kula biriani, nyama, manyama nyama, mashawarma sijui.
Nasikia kelele huko wanalia, oyo.
Anapenda kula vitu vizuri.
Nasikia kelele huko wanalia,
Kwa hiyo anapoona kitu kizuri kinapita mbele yake, Unajua inawezekana sio yeye, moyo. Huwezi kuzuia moyo kuna mapenzi. Kwa hiyo hao pia tunaambia Hayo ni mapenzi shehe, huwezi kuyazuia, utayazuiaje?
Ni mapenzi.
Umenielewa? Kuna watu akili zao ziko upande mwingine ila mioyo yao iko ndani ya klabu ya Simba. Sisi hatuna hiana, hatuna roho mbaya, hatuwezi kumzuia mtu. Waje kushangaa VAR, waje kuangalia ni kwa namna gani mnyama anaendelea kutinga hatua ya nusu fainali kesho kwa Mkapa. Watu 60,000 watajaa kama ilivyo kawaida, hatushindwi, hatuna shughuli ndogo, hatuna kazi mbovu shehe. Watajaa, lakini ushindi mnono utakuwepo. Shughuli tunaimalizia nyumbani. Kama watateseka, tunaambia wataendelea kuteseka.
Kuna siku shehe kunitabiria goli likawa. Magoli mangapi kesho, nani anafunga nitangazie hapa.
Hapa mnyama kwanza anakula, anampiga mtu goli Arba, Waislamu tunasema arba.
Arba.
Kesho kuna mtu anapigwa goli 4. Kesho kwa Mkapa kuna mtu anapigwa goli 4. Na goli 4 hizi unataka nitangaze? Kidogo unajua mmefunga kidogo.
Saumu shehe.
Mtihani shehe. Vitu vile vyataka energy. Kakusemea Baraka Mpenja energy, vyataka energy. Kwa hiyo, punch.
Punch.
Sio katangaza aenda pale kawa tangaza mpira wa Zanzibar. Inabidi utangaze kidogo kwa energy.
Mimi nakuanzishia. Inakuja kwake Pape Ousmane Sakho. Sakho anaweka kwa Kapombe na mwaga Majalo Mugalu. Twende kwako.
Super Bernard Morrison anaanza katikati kwake Pape Ousmane Sakho, wanamuita Sadio Mane wa Tanzania, anaipiga mbele kule kumtafuta Chris Mushimba Mugalu, anaweka katikati, anamtafuta Kagere. Oh yes! Mnyama anaanza mazisha wapinzani. Watu wa Simba wanainuka, uwanja umefurika, watu wanashangilia, wanasema hapa ndo Lupaso, hapa ndo kwa mnyama, hatoki mtu, hawaamini macho yao. MK14 Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda, anawainua wana Msimbazi. Watu wanapata futari ya saa 1, watu wanafuturu saa 12, ila hii ni futari ya saa 1. Hakika mnyama anaitaka nusu fainali. Oh!
Baba limeisha. Mimi nani nimpige Kay Mziwanda? Sina lingine la ziada. Naitwa Watan Abdulaziz Kipanduka. Wenzangu wana Simba wana furaha sana, bila shaka hakuna kitu ambacho naweza kuambia kuelekea mchezo huu wa kimataifa dhidi ya Orlando Pirates. Mwenzangu ni Asha Kabuga, hii ni Mpenja TV. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Wana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibatani.
Utaua bwana. Na hii yote kwa nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.